Naam, suala jingine linasema, je, kusoma dua katika sijida katika sala ya fardhi inafaa au inatakiwa usome katika sala ya sunna tu? Jawabu ni kwamba kama ilivyotangulia katika vikao vilivyopita, tumesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakika sala yetu hii hayafai ndani yake maneno yoyote ya watu, innama hiya tasbihu watakbiru wa tilawatu alquran. Hii sala hamna ndani yake isipokuwa tasbih, yani kumsabih Mwenyezi Mungu, na takbir, kupiga takbira, na tilawatu alquran, kusoma Qurani. Kwa hivyo ndani yake haitakiwi mtu asome dua isipokuwa pale tu ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameruhusu, na hii inakusudiwa katika sala ya faridha. Ama katika sala ya sunna ipo ruhusa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ipokewa kwamba alikuwa akisoma dua katika sijida katika sala zake za qiyamul layl usiku. Bibi Aisha radhiallahu anha alimsikia akisoma dua hali ya kuwa akisujudu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sala za sunna na za nafla yanaruhusiwa yale ambayo hayaruhusiwi yaliyo katika sala ya faridha. Kwa ajili hiyo katika sunna nami inaruhusiwa kusoma dua hata katika sijida, na hususan ikiwa ni sala za usiku za qiyamul layl kama ilivyopokewa kutoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama sala ya faridha haisomwi dua isipokuwa pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam karuhusu. Napo ni wapi? Ni baada ya kumaliza sala, baada ya kusoma tashahudi ya mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, waliyatakhayyar ahadukum min ad-du'ai a'jabahu ilayhi fayad'u bihi, au kama alivyosema sallallahu alayhi wasallam. Yani akisoma mtu tashahudi ya mwisho, yani tahiyatu ya mwisho, basi tena achague katika dua ile ambayo anaipenda zaidi asome. Na maulama wamesema bora mtu kuchagua dua ambazo zimepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au ziliomo ndani ya Qur'ani, kwa sababu hizi zimekusanya kheri ya duniani na akhira kwa maneno mafupi. Na vile vile kwa kuchelea mtu asije kuwa anakosea katika dua yake, hususan wale ambao hawafahamu Kiarabu wanaweza akachukua dua ina makosa wakasoma ndani yake. Kwa hivyo aula kwa mtu ambaye hajui kuchagua dua achukue zile ambazo anazihakika nazo zimetoka katika Qur'ani au zimetoka katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo amezitambua. Wallahu a'lam.